Hello viewers, good morning. I greet you all in the name of God wherever you are according to the time of your location. Good afternoon, good evening. Yes, as you can see, this is the only room that wanataka kunichenga hawa wakatoka zao nje. This is the only room that I remained with chickens out of 5 rooms. All chicken have been sold and I have just remained with this one, the last room. It's where now I'm using to eat and also I use to sell. Yes, this is kuroiler, the last kuroilers I have in the house. They are laying eggs, but I use them for food. All rooms are empty. I have just ordered another chicks that I will receive on September. 3rd September, I will receive another bunch of kuroiler, 200 kuroiler on September. But now I have just received the Sasso, 100 Sasso. Now I'm on waiting for broiler, 200 broiler and 200 kuroiler. Broiler maybe next week, maybe by God's grace I may receive it. I'm not sure. But kuroiler on 3rd September, I will be receiving those chicks. But for now, out of 5 rooms of chickens, I have remained with only one room, which is this one I'm showing you. These chickens are laying eggs tremendous. My dear people, English, oh. This kuroiler are laying eggs to the extent they are making me happy. You can see others in the cages. They are just on the process of laying eggs. You can see others, other eggs we have already taken it, and others are still laying eggs. Others have come out from the cages because of this vegetable. They have seen vegetable, now they have decided to come out to eat vegetable first, then they will go back to the cages so that they can lay eggs. Only these chicks that I remains with. Ni hawa tu ndo wamebaki katika vyumba vyote vitano vya kuroiler nilivyo navyo, kuku wote wameisha. Kwa hiyo nimebaki na hiki chumba tu, napo hapa nafikiri wapo not less than 50. Not less than 50 in number. Wanaweza wakazidi kidogo 50, maybe 60 to 70 hapa unavyowaona hivi. And I have already received a phone call from Ifakara town. They need these chicks, and I've told them one 20,000 T shillings per one, per each. So if they are ready, they will come. I will give them all. Then I will remain with empty room. Yes. But apart from that, no. 20,000 T shillings each chicken. That's how I told them. So ninawasubiri, lakini wasipokuja kuchukua basi mimi nauza tu mmoja mmoja 20,000 mmoja, na waliozidi sana nawauza 25,000 hapa hapa ndani. Kwa hiyo lete mboga, lete mboga. Kwa hiyo sibembelezi wateja, hapana. Me I'm not pet pet wateja. Me I'm just telling them the price. If they want, they take. If they don't want, then they go. That is my business. Because I use food and very expensive. Their food now is very expensive. If I will laugh with the customers, it will eat me. It will eat me. So bei yangu ni ishirini, 25 for them. If they like, they can collect them. If they don't, then they go.
I'm not used to pamper customers. No, I'm not used to pamper customers. Me, I'm on business. I have kids. I have a lot of responsibilities, and this is only my business. So I cannot allow the customers to play with my business. 20,000 T shillings, you go with your chicken. Or 25,000 T shillings, you go with your chicken. Apart from that, go. Yes. So I'm very busy with this one. You know, sometimes I don't use even to sleep because of this. So I cannot just see everything is now high in price. Everything. Hakuna kitu cha bei rahisi sasa hivi. Kila kitu kimepanda bei. Na kwa sababu kila kitu kimepanda bei na tunanunua chakula kwa gharama kubwa, but kuna money power ambayo inatumika kuwatunza hawa kuku. I pay my workers. I pay my workers, two workers who are working with me. So I have to pay them monthly. So if I will play with customers, it will eat me all, and I cannot allow that. My price is constant, 20,000 T shillings, 25,000 T shillings per chick. And they eat. And if you give them, they will hold like this. This chicken is very heavy. This chicken, I'm not complaining. I'm not complaining for sure. This chicken is very heavy. They are relaxing with the chicken. So if they pay, they are going with peace because I'm feeding them seriously. Ninawalisha nikimaanisha kwamba akija mteja hatubishani, nikimwambia bei, nikimletea kuku, akimshika tu hivi anajua kwamba pesa yangu imeenda kwa uhalali. Akienda kule nyumbani akachinja yule kuku, akichukua yeye paja analizika, harudii tena kuchukua kipande kingine cha nyama. So this is how I used to feed my chicks. Ninawafuga kwa kumaanisha. I'm not playing. So ninapopanga bei, ninapanga bei pia kwa kumaanisha. You understand? Ima, waletee kuku chakula. Unaona? Na sasa nimewapa mboga mboga. Hawa wanataga mayai. Ukiwapa mboga mboga wanataga vizuri sana na mayai yao yanakuwa na kiini cha njano. Yaani ile yellow iliyoiva kabisa ile biu ndo wanakutolea kwa sababu ya mboga mboga. Kwa hivi kuwalisha vizuri, ukawapa majani vizuri, you will enjoy your business. Even your customers, when once they come, if you told them this is 20,000 T shillings, they cannot complain. After holding the chickens, they will enjoy it. And they will not complain that this is very price, the price is very high, the chickens is small. No, no complaining at all, because we are feeding them seriously. Kwa hiyo tunapopanga bei tunakuwa tunamaanisha, kwa sababu sisi wenyewe tunawapima uzito wao. Nikimuinua kuku ninaweza nikakwambia huyu kuku anatakiwa auzwe kwa bei hii. Nikimuinua kuku wako nikakwambia huyu kuku anatakiwa auzwe 10,000, believe me, hujalisha. Lakini ukilisha vizuri nakwambia huyu kuku unauza 30,000, nakwambia utauza. Kwa hiyo nina uzoefu, ninaelewa ninachokifanya and I'm very serious with this. Sifanyi mchezo kabisa na sipo hapa kwa ajili ya kuwaibia wateja. So ninampa mteja kitu anakifurahia na anakipenda kabisa. Hapa nimeona kayai hapa, ngoja nikachukue. Yeah. Si umeona hili yai? Hawa ni kuroiler na mayai yao ni makubwa. Jamani, mayai ya kuroiler ni makubwa. Wakati mwingine unakutana na viini viwili ndani kwenye yai moja. Unakutana na viini viwili ndani. Kwa hiyo tufuge tu, tufuge tu. Ukiamua kufuga uwe umeamua kweli, usifuge kwa sababu umefuata mkumbo au majirani waone na wewe una kuku. Hapana, fuga kwamba umejipanga, utawalisha vizuri kuku wako. Don't let them suffocate. Hawatakupei, hawatakulipa. Ukiwalisha vizuri watakulipa. Utalipwa kwa mayai, utalipwa kwa kula nyama, lakini utalipwa kwa kuuza bei nzuri, bei ambazo sio za hasara.
Unaona mayai yale? Hii ni bado asubuhi tu nimeokota haya mayai. Lakini mpaka jioni, trust me, humu naokota mayai karibu 20 na zaidi. You understand? Kwa hiyo ndio hivyo. Tukazane tu kufuga, wanatusaidia sana kwa mboga mboga, wanatupunguzia bajeti nyingi sana kwenye mambo ya chakula. Hivi likizo watoto wakirudi, kuku kwao inakuwa tu kama dagaa za kawaida tu. Leo tunataka tule kuku, kashike kuku. Kwa hiyo hata watoto wanakuwa wana enjoy maisha. So nawapenda tu ndugu zangu, msisahau kusubscribe, kushare, kucomment. Nimeamua sasa niwape mboga umuhumu, nisiwatoe nje kwa sababu huko nje wanakula na migomba yangu. Wanararua migomba yangu vibaya mno. Kwa hiyo nimeamua tu sasa niwachumie tu mboga mboga niwarushie humu ndani. Na unaona wako busy na mboga, hawana shida na chakula tena. They are very busy with vegetable. Na sasa ndo kwanza nimeanza kutengeneza bustani yangu ya mboga mboga. I will show you them. Mboga ni muhimu sana. Huu ndo msimu wa kutengeneza mboga, msimu ambao mvua mvua zinakuwa hamna, za nadra sana. So huu ndo msimu mzuri wa kutengeneza bustani ya mboga mboga ili kwamba kuku wako waweze kustawi, lakini na familia yako iweze kustawi. Tunajua wote manufaa ya mboga mboga. Kwa hiyo lima mboga mboga kwenye eneo lako, then upate kupunguza bajeti ya chakula, wakati mwingine cha kuku na hata familia kwa ujumla. So this is my today video. Please subscribe, share, comment, like. Please, I beg you in the name of God, subscribe my channel. Ninawaletea vitu vizuri, na hapa ukija ukiuliza maswali unajibiwa, chochote unachokitaka unapata. Kwa hiyo wewe tusaidie kwa kusubscribe, share video na marafiki zako ili nao waje kujifunza zaidi katika channel yetu. Ninawapenda sana. Upo hapo na kuwika wanawika. Huyu ni jogoo. Huyu jogoo tunauza 30,000. Jogoo huyu tunamuuza 30,000. Wapo majogoo kama watatu hivi wanauza 30,000 na matemba ya makubwa baadhi yanauza 25,000. Matemba mengine yote 20. You see? You see now, kumekucha. I told you now this morning. Kumekucha. Unasikia wanawika hao? Ndo mambo hayo, kumekucha. Kumekucha. Niwaambie tufuge tu, hakuna mshahara. No addition, no salary. Tufuge tu ndugu zangu ili tuongeze vipato. Serikali ina majukumu mengi. Serikali imeelemewa, ina majukumu mengi. Kwa hiyo serikali inategemea tu mshahara. Salario, salari, salario, salari, natafuta salario. Haya, nawapenda sana wapendwa. Welcome to my YouTube channel. Don't forget to subscribe, to share, to comment. Aha. Love you.